Shetani ameingiza dini za uongo, dini za uongo, walimu wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Ameingiza dini za uongo. Dini hizo kwenye Biblia zinaitwa masinagogi ya shetani, ziko nyingi. Ameweka watumishi wa uongo, watumishi wa uongo ambao kazi yao wanakudanganya wewe, wakiwa na ubiri namna hiyo wanakudanganya wewe, wanakufundisha uongo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Timotheo, anasema Timotheo ile sura ya 4, anasema nyakati za mwisho itakuwa nyakati za hatari. Sema amina. Sema amina. Watu watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unaona mafundisho haya watasikiaje watu? Lazima wawe na kanisa, lakini kanisa la uongo, imani ya uongo, walimu wa uongo, mafundisho ya kishetani. Unaona shetani kumbe ameweka watu hawa, wanapokuwa wanakufundisha wewe unakuwa unasikiliza uongo ule, unashangaa. Ukiwa unashangaa, shetani anakuibia vitu, anakuibia afya, anakuibia upenyo, anakuibia utajiri. Wewe umeshangaa. Ndio maana Yesu akasema hapana, wote waliomwamini Yesu katika roho na kweli wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hawa sio wengine, ni wale waliaminio jina la Yesu.